Ah, Dixon.
My G, my G, my G.
Ae.
Bien, bien.
Est-ce qu'on a tunafika ku 100e épisode?
Papa, centenaire.
Tupige Masolo Podcast épisode
100. Tunapiga siècle. Siècle sinakuwa 100 ans.
Ishenea déjà. Kama ingekuwa ya maisha pale tunaambia Mungu 100 ans hii déjà.
100 ans de pouvoir.
Mu 100 ans bakuulize mu palmarès ya 100 ans ulishafa nini muvi? Unaka tunafahamu ya mingi plus tuko na komala na tunaenda tuko na bisabu. Bro, mais tukiangalia vyetu tushaishi ni vya trop sana.
Ndio.
Sama yo nilikuwa nikala nikasema bro, bakisema sasa baniikalishe bakamate lare yote vya sha dépenser kumie.
Mon cher. Bro, ah.
Eh? Nishaoza ile. Nikasema
Wasi bro, kila mtu anawaza vile.
damaze vya sha niache ya bafamilie yote mie mi peke.
Ya vietu.
Kama leo balikula, kama tulikula $3 mpale batoshe yangu kama ni 0.7 au 0.4. Bakonte chakula yote nishakula mpale, masomo bashanilipia, transport bashanilipia, kana niligonjwa bashani. Donc ile franc yote mzazi ashainvestir kumie. Paka moyen âge bro. Banipatie unani combien de millions?
Masomo, transport, kasha kukeresha kamba bro.
Unani combien de millions ça uko nayo?
Il faut kukua grateful, il faut kuwa reconnaissant kwa wazazi.
Reconnaissant moyen ba.
Juu angependaka hangevikupatiaka, angefaa anapenda.
Non. Na ingekuwa voyou. Na utamfaa kitu ngo tunajiplaindre.
Utamfanya? Oh, vyangu kwake nini? Ah, petit, kwa mwanaume.
Bro, il faut kuwa reconnaissant juu juu na ba mingi hata walikuwa tufata ko wenye hapo abaku reconnaître ile amour ya baza.
Bro, il faut kuwa grateful. Faut kuwa reconnaissant kabisa.
Ko ba vieux balisaraka tu bakatoka ba irresponsable uko naona.
Ndio.
Alors wewe unapata mzazi mwanaku ata pendant 10 ans mtu kwa kuprendre en charge 10 ans c'est trop.
Sema 10 ans.
Wewe bakupatie 10 ans ça bakwambia 10 ans au mtu kwa responsabilité yako.
Kwa watu wenye wanaprendre ka charge même pendant 30 ans. 30 ans anasema depuis ulizaliwaka mpaka miaka nyoko hapo. Imagine mtu na hayaka donc iko tu ewana mapenzi ya wazazi mshe. Mungu ababariki, abongeze tena maisha plus plus na ababariki, awapatie maisha kunivo yenye bakui sasa waki sasa onyesha ile wanaita witness tena ndio nini?
Ba témoigner, ba ke témoigner ba
Bafe témoigner baraka yenye gizi Mungu ananibariki sana mie minaambia papa ikala tulia, mama ikala tulia, ni turu yangu sasa yenye ya kuwapanguza ile mchoko, kuwamase na mamilion.
Ile inakuwa rêve ya kila mtoto.
Ndio, en fait wewe.
Inakuwa c'est pourquoi unaonaka be balipoteza bazazi vraiment on est désolé, désolé juu ile inakuwa parmi mabuchungu ya sana. Mimi nishaona badada wenye analunga ni yatima. Ile saa kumlaga, ile saa peut-être mwalikamata ile responsabilité ya mzazi yake anakia mulaga kisha anajirendre compte que si une fois mamangu njo angekuwa hapa au babangu baone hata leo gisi mimi baonore gisi mimi nalunga.
Wewe. Mon cher. Ndio.
Donc ni kitu mwenye kila mtoto, hakuna mtoto mwenye anaweza sukuliwa ile buchungu ya kupoteza mzazi avant mzazi akule kumali yake.
Ndio man. Haikwake facile man.
Donc kila mzazi anakuwa na ile soya ya kusema eh bwana, mimi siku nakuwa na mimi quelqu'un, mzazi wangu na mimi akule hata difa.
Mzazi yangu
Haiko sema mpaka ufebe, hatuwezi mpatia maisha, maisha ni ya Mungu.
ndio.
Mais ile kumpatia tu kale ka plaisir, unaona mzazi afurahie vya danger sana. Ni kidogo tu.
Mimi nezi pana bon conseil ku manière ya prière. À chaque fois soko na prier juu ya évolution na nani ya maisha yako, succès ya maisha yako, toujours kwa naongeza ile Mungu bariki wazazi yangu na maisha, bafanye témoignage, baone quand même ku ile honneur yenye mimi nakia bapatia, unaona?
Baone. Juu tunasababu ile kitu kuna kwake ile ya ase ombea adui zako waishi siku mingi, siku utabarikiwa. Juu ya mamesha unaweza ombea maadui, anzia kwa wazazi, anzia kwa wanapenda.
Ujionee kwa macho. Monsieur.
Anzia kwao balomba waambie bwana, mie kwanza mimi napenda Mungu bariki wazazi yangu, siku nakuwa quelqu'un nabo baone quelque chose.
Ndio.
Ile ndio ya maana sana mbyote.
Ndio. Ndio.
Kabisa, 100 ans c'est une bonne chose na
Si tunafika ku 100 épisodes.
C'est une très grande célébration. Vraiment tunashukuru sana. On a commencé avec vous. Leo tunafika hapa na kwa tunaenda tunaya ni mbali sana sana sana.
Onela. Mbali sana. Ndio.
On est ensemble. Tuko hapa chez Sava Jeune kuendelea na ikala, tushauriane, tuongee, tupartage. Parce que ba mingi nikiona wanakia sema kumbe tunafanya tu ya bambali kumi na shie betu iko.
Oh.
Podcast yetu iko ya Kiswahili yetu.
Tuko hapa juu yenu, tuko hapa kabisa.
On est là, on est là, on est là. Na tunashukuru sana. Vraiment, 100 épisodes, ça n'a pas été facile. Oui, ça c'est mon co-débatteur. Expérience yako kwa depuis tulianza mpaka tunafika sasa mpaka ku 100. Impression yako kwa?
Ewana, impression iko kusema il faut pas baisser les bras. Juu kumwanzo haikuwaka facile. Kwanza unakumbuka hata kumwanzo ni kwaka siwe maake mupana, mimi naona ma commentaire c'est ule kaka sasa.
Va, mweko timide.
Iko timide sasa. Bon, mimi nakuwa timide tu mais
Na nazoea za kamera.
nishaona ke tuko kwa grande famille. Unaona?
Vraiment, vraiment. Ah, c'est une très bonne chose.
Esa pale kwa siwe hii, unaona siwe hivi na hivi, meshaona tuko grande famille, batu ma commentaire manini.
Ah.
Donc famille kona na komala tu bro.
Maintenant, il faudrait qu'il soit qu'on reconnaisse on négocie yako. Vraiment, c'est une très bonne chose parce que mon vie, plus on avance, kila kitu mtu anatosha mo leçon.
Ndio.
Na kila kitu experience na kwa kitu ya bieju. Experience nafahamu mtu unakuwa professionnel. Unakia kutana ke naona shauri sasa mtu mwanaanza ngambia bwana mbo mimi natanza mimi naogopa kamera. So unasikia naona mwambia ah na mimi nilianza ilikuwa vile.
Voilà.
Na mimi unaanza sasa tuko naifanya et puis chez ça mtu anakuona watu nyuma ya kamera unaona.
Ndio.
Et puis siku nyingine tunaifanya audience iko pale watu wanaikala ba trop tuko mbele unaona. Kutakuwa na ile ya kwanza ile unasema Yesu we mbele ya 200 personnes Mungu wangu.
Moshe, macho zote ziko kuweye,
Macho iko kuwe na biko nasikia na umakini bioko naongea. Maana kila mtu kuna tira attention. Unaona ile unaona inakuwa nako inaletaka kaboro ka kwanza. Mais après un moment unaona unaanza zoea bro.
Shazoea.
Mpaka siku tutafika na ina je t'assure kwa siku tutafika tunekala. Unaona kitu sa Stade de l'Unité. Tunapiga plein. Batu wanaikala. Banakia tu tusikia tunekala. We sasa katikati ya stade uko naongelesha public ya plus de 10 000 personnes.
Podcast.
Batu wanaikala. Donc kila kitu inakuwa na mwanzo. Na mweko natufata, ne faut jamais baisser les bras.
Ouais.
Kama kwa kitu unapenda, kama kitu unasikia uko tu bien soko unaifanya, fanya hayo. Endelea, endelea, endelea.
Jilanse kabisa.
Batu manaakompanyaka mtu mwashanza njia. Mtu anasema sasa ngwani kusindikize na unalala. Sasa atakusindikiza wapi? Il faut uko unatembea.
Upongi.
Il faut uko unatembea. Ndio mtu akwambia ah, acha tuchangie njia, twende na wewe huko unaenda. Mais hauende fasi.
Ndio.
Mtu atakusindikiza wapi?
Aide-toi le ciel t'aidera.
Ah, basi. Vraiment
Tia mgulu ya kwanza, batakusaidia kunyangula ya pili.
nda pili sasa ah utushona natapenda avancer.
Malgré que haikuwa facile, mais il faut toujours pousser.
Ça n'a jamais été facile. Ça n'a jamais été facile. Donc ni kuangalia kisa kuwa na avancer na Mungu naye anakamata naye ile ya pili na anasema anishaona huyu garçon anajituma huyu.
Bro. Ndio.
Acha nisukume.
Niliona video mavi ya motivation kwa sema se weye à chaque fois unasemaka unakamata decision no ya kuacha kitu fulani parce que unaona ke inaaffecta kama maisha yako mu négativité. Mais wewe unaanzaka après quelque temps unaanguka. Ndio, c'est normal uko mwanadamu unapasha anguka, mais hauna ile consistency ya kubakilia kwa ile kitu, unaona? Donc usimamie ku decision yako. Unaanguka chaque fois, chaque fois, chaque fois unaanguka. Kuko ma prières unafanyaka, unalia se mbona hii prière depuis nianza zifanya Mungu alikuwa ananiexaucer. Jua unaona ile kitu kidogo kwanza yenye we uko unaanguka chaque fois. Akikupatia saa ya kabambi kuile utakuwa sitakuharibishia kila kitu.
Tekala sasa wanasema ah, Mungu we. Mais ile
Sasa vile nashi tungeangukaka tu gizi tunaanza,
sasa tu tubiache tu basi hivi hakuna watu nini.
unaona tubiache. Si ngine tunalaunga sema bro, twende tu tupiganishe tu tena tupige. Sha tena tunaacha. Bro.
Mungu anaangalia na kwa mais kwa tunaenda ni mbali mon frère.
Ndio.
Moi je t'assure tusibaisser les bras, tusibaisser les bras. Iko sasa kwa mfano tuko na ile ingine émission ya NFS tu ile ya DC.
Wewe hadithi sana so.
Lala tu tukalamuka pa bonge napanda. Kesho bale bale beko nakuwa kule. Sasa wambia no tunakuwa na podcast iko.
Ndio.
Au hata bila hata wale. Utakutana huku tu episode tu moya. Pa inaenda inaenda.
Inakia pa ina monte tu.
Bro, paka inakuwa ya majabu watu sasa ndio wanaanza lomba. Eh bwana, amtupatie episode tatu kusemene inakuwa ya kidogo. Mwanzo tutilia za mingi. Sasa wapi kunaanza kama unashangala.
Plus,
Eh.
Mama.
Hii tulianza sa blague. Binakuwa bien hivi. Après pale watu wanaanza lia no, na sisi tunapenda tuanze kuwa na kia kwa émission, mwanze leta ba invité, tuanze tafuta mechanisme, tuanze tia watu wengine aye, tuanze et ainsi de suite watu wana continuer.
Ouais.
Donc vraiment merci beaucoup. Ngizani épisode yetu ya leo ilikuwa ya kufurahi sana, ya encouragement pour les 100 épisodes zote tushabatilia pale.
Remerciement.
Ukianzia kwa hiyo usiogope.
Na hatungefika hapa bila support yenu.
Shuka chini ziko pale. Juu hatuko najiongelesha, hatuko najisema hako.
Bila nyie hatungefika hapa. Tunawashukuru na tunashukuru na Mungu naye.
Vraiment on est ensemble. Tuendelee na tukutanane kuzingine zinakuya.
Wewe.
100 haiko limite.
Naenda kule yulu mawingu mpaka tushapanda hivi, tuko naona mais du ciel,
Limite ni ciel kule. Ciel. Ndo limite ile kule.
Njo limite. Vraiment merci sana Dixon, merci ku support, merci. Tuendelee na émission, tuko ensemble, tukutanane ku yenye itafuata, iko vile.
Tunaendelea. Ndo vile mon cher.
Ciao.